Reli yetu SGR inapita hapa Morogoro, na bila shaka wananchi wa Morogoro mmeanza kuona mabadiliko makubwa ya mkoa huu wa Morogoro. Treni zinapita hapa, na niwaambie shirika letu la reli TRC wameamua kuongeza safari za treni. Zitaongezeka safari nyingi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Tunataka yani mtu wakati wowote ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Morogoro, ukiwa Dodoma, unaamua kufanya safari usipate shida ya usafiri. Na treni yetu imeshasafirisha zaidi ya abiria milioni 7 tangu tumeanza mwaka juzi mwezi wa 7. Inaendelea kutoa huduma na sasa hivi tumeanza kusafirisha mizigo. Na katika kupitia vituo vyote vya TRC tumeweka vituo vya mizigo ili wafanyabiashara wetu anayetaka kupokea mzigo Morogoro, mzigo ukitoka nje ya nchi unakuja bandari ya Dar es Salaam, tumeshatengeneza ile port link, kile kiungo kati ya SGR na bandari ya Dar es Salaam. Kwa mizigo yetu kupitia pale Malindi inaweza ikawekwa kwenye SGR na ikaletwa hapa Morogoro, ikapelekwa Dodoma kwenye vituo vyote vya TRC vya SGR. Tumeweka maeneo ya mizigo, mtu anaweza akashusha mzigo wake hapo na ukaendelea kwenye safari ya kwenda kule ambako unataka kwenda. Bandari yetu hali kadhalika na yenyewe inafanya vizuri, maana wakati mwingine ukiwasikia watu bandari inakufa, okay. Ukisikia unasema haki ya Mungu, kweli kuchanganyikiwa kupo. Nako na niwaambie kwa maendeleo haya ya Dr. Samia Suluhu Hassan, jana tumepigwa bwawa la umeme pale trilioni 7.45, megawati 2115 za umeme. SGR yetu tutakwenda kuijenga kwa karibu shilingi trilioni 30 za Kitanzania. Miradi mikubwa mikubwa, mabarabara tunajenga na mengine mingi, ndege tunanunua ili tukuze utalii. Na hapa Morogoro leo hii hapa nitawaambia juu ya namna Morogoro inavyonufaika na utalii. Kwa hivyo wale ambao wamejiandaa kuponda maendeleo haya, mimi na lugha moja tunawaambia kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake. Wewe ukisema bandari inakufa, sisi tutakwambia mwaka 2021 kabla ya uamuzi wa kimkakati wa kubinafsisha bandari ya Dar es Salaam, sio kubinafsisha, kuipangisha niseme, bandari ya Dar es Salaam tumewapangisha DP World mwaka tangu tulipofanya uamuzi wa mwaka 2021 bandari yetu imepiga hatua kubwa sana. Hivi ninavyozungumza nanyi, maana mtu anasema bandari inakufa, meli zinasubiri siku 46. Sasa hivi bandari ya Dar es Salaam meli itake yenyewe kusubiri. Tuna gati pale 12 zinafanya kazi. Hivi ninavyozungumza nanyi tunajenga gati zingine 16, na kati ya hizo 16 gati 3 tayari ujenzi unaendelea. Serikali ya awamu ya 6 imefanya uwekezaji wa shilingi trilioni 3 katika bandari ya Dar es Salaam kuongeza upanuzi ili bandari yetu iweze kufanya huduma nyingi iwezekanavyo. Maandalizi ya ujenzi wa bandari Bagamoyo yanaendelea kwa kasi kubwa. Bandari yetu hivi ninavyozungumza, mwaka jana mwaka 2024 25, 25 26 tulikuwa tumeweka lengo bandari yetu ihudumie mzigo tani milioni 28. Niwape taarifa ndugu zangu waandishi wa habari, katika mwaka 2025 26 bandari yetu ya Dar es Salaam imehudumia tani milioni 39.8 za mzigo, zaidi ya malengo tuliyojiwekea. Alafu kuna mtu anasema bandari inakufa. Hivi bandari inayokufa mzigo inayohudumia huwa unaongezeka au unapungua? Tuliweka malengo ya milioni 28, bandari imehudumia mzigo tani milioni 39.8. Hiyo inakufa au inakuwa? Meli zilikuwa zinasubiri siku 46 pale. Sasa hivi ukipiga wastani pamoja na hao wenye meli ambao wana kwa sababu mbalimbali hawashushi kwa wakati, ni siku 7 tu ndio wastani. Lakini sasa hivi meli ikija na container inapitiza moja kwa moja, inashusha inaondoka. Meli za mizigo zinakuja zinashusha zinaondoka. Sasa sababu za kusubiri zinaweza kuwa nyingi, wakati mwingine ni nyaraka na vitu vingine, lakini ufanisi wa bandari yetu ya Dar es Salaam umeongezeka sana. Mwezi uliopita, mwezi wa 7, tumevunja rekodi kwa mwezi mmoja. Bandari yetu imehudumia makontena 138,000. Mwaka 2021 bandari yetu kwa mwezi ilikuwa inahudumia makontena kati ya 50,000 mpaka 60,000. Tumefika 138,000. Hiyo bandari inakufa au inaendelea? Ndio maana nasema waliojipanga kupinga maendeleo kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake, wanisamehe, lakini huo ndio ukweli. Lakini mambo yanakwenda vizuri, na niwaambie Watanzania tutembee kifua mbele, kwa sababu nchi yenu inakwenda mbele, maendeleo yanapatikana.
Sasa hivi tunafanya kazi moja tu kupitia utekelezaji wa dira pamoja na mpango wa 4 wa maendeleo, ni kuhakikisha maendeleo haya makubwa sasa yanafika moja kwa moja kwenye mfuko wa watu. Na ndio maana kwenye dira ya taifa ya maendeleo tunazungumza ifikapo 2050 wastani wa pato la Mtanzania utoke kwenye milioni 3,500,000 za sasa hivi uende kwenye milioni 18, wastani wa pato la Mtanzania mmoja mwaka 2050 ufike shilingi milioni 18 kutoka shilingi milioni 3,500,000 za sasa hivi. Wakati huo nchi yetu itakuwa inazungumza uchumi wa dola za Marekani trilioni 1 ikilinganishwa na uchumi wa dola za Marekani bilioni 95 za sasa. Lakini ili tufike huko lazima tufanye kazi. Nimesema mara nyingi, Watanzania lazima tuchague. Tunachagua kupiga maneno au kufanya kazi. Tunachagua porojo ama kufanya kazi. Mimi wito wangu kwa Watanzania, tuchague kufanya kazi. Kwa sababu tutakapofika kwenye uchumi huo mkubwa, kila mmoja atakuwa ameguswa kwenye mfuko wake. Hali ya maisha haitakuwa hii. Upatikanaji wa umeme utakuwa 100%. Bima ya afya itakuwa ni Watanzania wote wana bima ya afya. Wakati huo upatikanaji wa maji safi na salama utakuwa 100%. Hivi ninavyozungumza na nyinyi tumebakiza kama vijiji 1500 kama 75 hivi ndio vimebaki. Sehemu kubwa ya nchi yetu wananchi wanapata umeme. Najua jamaa zetu ambao hawapendi maendeleo yetu, kazi yao ni kutafuta yale maeneo ambayo ndio tunaelekea kupeleka umeme, tunaelekea kupeleka maji, waende wakatafute, wapige picha, waje waambie unaona hakuna maji. Tumefikisha upatikanaji wa maji kwa Watanzania walioko mijini kwa 95.7%. Tumefikisha upatikanaji wa maji vijijini kwa 85.2%. Na kazi hii kwenye dira yetu ya taifa ya maendeleo tutaikamilisha kwa 100% ifikapo mwaka 2050. Na sisi tutakamilisha kabla ya hapo. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso. Anasema yeye kabla ya 2028 anataka malizane na hivi vijiji 1575. Vyote vipate umeme, vipate maji. Vikipata maji vyote manake tutakuwa tumebakiza tu ile kupanua tu mtandao wa maji. Kila mmoja apelekewe nyumbani au pengine kijiji kina vitongoji, unapeleka kwenye kile kitongoji, unapeleka huku, Watanzania wote wapate maji. 2050 tunataka matumizi ya umeme yaongezeke. Lengo letu uzalishaji wa umeme 2050 tufike megawati 70,000. Sasa hivi tuna megawati 4,600, tufike megawati 70,000. Wastani wa matumizi ya umeme kwa mtu mmoja tufike kilowati 7,000. Kilowati 7,000 kwa mtu huyu mmoja. Maana yake ni nini? Wakati huo Watanzania wetu wengi watakuwa wana maisha mazuri ya kisasa yanayotumia vifaa vinavyotumia umeme, maisha mazuri na mengine mengi. Sasa hayo ni ya siku nyingine, lakini nimeona niwaambie tu hayo machache Watanzania. Watu wanaofanya kampeni za kuonyesha nchi yetu imeharibikiwa, haiendi, wapuuzeni. Hatujayamaliza mambo yote, lakini tunakwenda jambo moja baada ya jingine na tunakwenda vizuri. Kinachohitajika ni kile ambacho Mheshimiwa Rais alikisema jana, Watanzania tushikamane, tuwe wamoja. Ili tuweze kumaliza mambo yetu lazima nchi itulie. Hatuwezi tukawa tunazungumza kupeleka umeme huku watu wanapanga maandamano. Hatuwezi kuwa tunazungumza kuendeleza kilimo huku watu wanapanga kuchoma miundombinu ya serikali. Hatuwezi tukawa tunazungumza kufanya upanuzi wa maji huku watu kazi yao wamekaa mitandaoni ni kusema kachome hiki, kaharibu hiki. Hatuwezi kuwa tunataka kuimarisha huduma za usafiri mijini na vijijini huku watu wengine wanapanga kuchoma mwendo kasi. Hatutafanikiwa. Huo ndio ukweli. Hata kwenye nyumba yako ukiwa na familia yako, wewe na mkeo au na mmeo na watoto, mnakubaliana mwaka huu twende tukalime eka 5 tupate mahindi, maharage, mchicha na kila kitu kwa ajili ya chakula. Akitokea mmoja anasema mimi siendi, hamtaweza kulima eka 5, mtaishia 2. Kwa lazima Watanzania tuzungumze lugha moja ili tuweze kufikia. Watu wako huru kutoa mawazo yao, lakini haikubaliki kuwavunja moyo wa Tanzania. Hilo halikubaliki. Na mimi niwahakikishie Watanzania, nchi hii nzuri sana sana, tumejaliwa nchi nzuri. Changamoto zipo, tutakabiliana nazo. Kama kuna watu wanavunja taratibu, sheria zipo, zitachukua hatua. Kama kuna watu wanafuja mali za umma, hawakuanza kufuja leo. Ufujaji umeanza tangu enzi ya Yesu. Anayefuja mali za umma, hatua za kisheria zinachukuliwa, anafikishwa mbele ya vyombo vya kisheria, Anahukumiwa, anapata adhabu yake akikutwa na hatia. Lakini hicho hakiwi kigezo cha kuhamasishana kuharibu nchi yetu.